Familia moja katika kaunti ya Kisii inaendelea kuhangaika kufuatia kutoweka kwa mwana wao wa kidato cha tatu. Licha ya ripoti kadhaa kwa vituo vya polisi, juhudi zao za kumtafuta mwanafunzi huyo wa shule ya upili ya wasichana ya Kaplong hazijafua dafu tangu alipoaga kurejea shuleni baada ya likizo ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anampisha sasa atueleze mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni saa 5 mchana tunapowasili nyumbani kwake mzee Zakaria Ombuki katika eneo la Getare, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Tunakutana na familia yake wakirejea kutoka shughuli ya kutafuta mwana wao aliyepotea kwa wiki ya pili sasa alipotoka nyumbani kurejea shuleni baada ya likizo ya uchaguzi mkuu mnamo tarehe 18 mwezi huu. Kwa mujibu wa babake Naomi Kwamboka, mwanafunzi huyo alisindikizwa hadi katika kituo cha kuabiri magari Kisii akiwa amevaa sare rasmi ya shule, japo hakufika shuleni kama ilivyo ada. Na hapo ndipo masaibu yao ya kumtafuta yalipoanza.
Alikuwa katika kidato cha tatu katika hiyo shule ya upili ya Kaplong Girls High School. Kutoka shule tulijua tarehe 23 ndio tulikuja kupata ripoti eti mtoto hayuko shule, wakati walikuwa wanafuatilia eti mtoto mbona hajafika shule.
Familia hii imezunguka vituo vya polisi kadhaa kaunti ya Kisii na Bomet bila mafanikio.
Na hiyo wasiwasi ni hiyo sasa, hatujui alikufa, hatujui ni nini imemtendekea. Kwa hivyo tunawaomba kwa hisani kuu huyo mtoto tupate kumpata.
Nyumbani kwao majirani wamechukua jukumu la kusaidia kuliwaza familia hii, kando na kuhusika katika msako wa msichana huyo mwenye umri wa miaka 16.
Tumekuwa tukikuja hapa kufuatilia, tunapata hawako, wametoka kwa sababu ya kushughulika ili waweze kupata ripoti juu ya huyu mtoto, lakini siku ya leo tumekuja tukapata huyu mzee Zachary Obwengi yuko, ndio maana hata sisi tumepatikana hapa.
Kwa sasa vitabu hivi vya Naomi ndivyo vimesalia kama kumbukumbu kwa familia hii.
Na sio mtoto ambaye tunasema eti tulikuwa tunamsukuma aende kwa masomo, ni mtoto alikuwa anapenda masomo.
Tunaomba ya kwamba mtu yeyote ambaye amesikia hii ripoti na ameona huyu mtoto aweze kupasa wazazi wake.
Familia hii ikisalia na matumaini tele ya kuungana naye karibuni. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.